Ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Tuinue mikono yetu tuseme asante.
Inua mikono useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Twaimba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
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 Hebu tuende tu makofi tukisema ya kwamba Yesu ni Bwana. Hebu inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Juu mikono juu kwa Yesu, mikono juu kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Haya, shangwe na vigelegele. Tunataka kumwambia ya kwamba we serve a mighty God. The great he is. Hallelujah. Twende tu vigelegele, vigelegele. Haya, vigelegele, vigelegele kwa mama na wazee, shangilia Bwana Yesu. Tunamtumikia Mungu aliye hai, Mungu mkuu wa vyote. Yeye ndiye na atabaki kuwa yeye ndiye. Hallelujah. We serve a mighty God, the great, great. Hallelujah. We sing hallelujah.
We serve a mighty God,
The great I am. Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah, we serve the King of Kings, the great of great. Hallelujah. We sing hallelujah.
We serve a mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah.
Yeah, we say hallelujah, hallelujah, hallelujah. He's the King of Kings.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Yeah, we sing hallelujah, David, hallelujah, hallelujah, hey, hallelujah.
We sing hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We serve a mighty God, the great I am. Hallelujah, everybody, hallelujah.
We serve a mighty God, the great I am.
Hallelujah, hallelujah. We serve the King of Kings, the great I am. Hallelujah, he's hallelujah.
We serve a mighty God, the great I am.
Hallelujah, hallelujah. We serve the great of great, the high of highest. Hallelujah, we sing hallelujah.
We serve a mighty God, the great I am.
Hallelujah. Ambatanisha na vigelegele, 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 vigelegele kwa Bwana Yesu.
Kwa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani ametuletea wokovu.
Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani ametuletea uzima.
Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani ametupatia wokovu.
Ametuletea wokovu.
Ametuletea wokovu.
Amekuletea wokovu.
Ametuletea wokovu.
Amani, amekuletea amani.
Ametuletea
Nasema ametuletea amani.
Ametuletea
Ushindi, ametuletea ushindi. Ametuletea amani.
Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani ametuletea wokovu.
Amelipa gharama huyu Yesu wetu pale msalabani ametuletea amani.
Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani ametuletea wokovu.
Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale Kalvari ametuletea amani.
Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani ametuletea wokovu.
Ametuletea wokovu.
Ametuletea wokovu.
Ametuletea wokovu.
Ametuletea wokovu.
Amekuletea amani.
Ametuletea
Nasema ametuletea amani.
Ametuletea
Ai, amani, amani, amani.
Ametuletea
Ushindi, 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 ushindi.
Ametuletea ushindi.
Haya, wapi kule shangwe na vigelegele za ushindi kwa Bwana Yesu? Alitoa damu yake ambayo ni ya dhamana kwa maisha yetu, akatuletea ushindi, akafa, akateswa, ili nasi tupokee amani, tupokee ushindi na tupokee baraka tele. Oh, haleluya! Haya, tuende tu makofi juu. Chezea Bwana Yesu kutafakari jinsi alivyokufia wewe. Alikufia wewe peke yako. Tafakari na umuinue na umwabudu, maana yeye ndiye mfalme wa wafalme. Haleluya! Isikie haleluya, haleluya, haleluya. Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Baba.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Ninakuatie Daddy, maneno tata.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Nilipata Mungu wangu, nikapata Baba.
Nimepata Mungu wangu, nimepata Baba.
Je, umepata baba yako? Sioni tabasamu ya kwamba umepata baba yako. Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Ninakuatie Mutange wana nenonie Tata.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Nilipata Mungu wangu, nikapata Baba.
Nimepata Mungu wangu, nimepata Baba.
Baba, Baba.
Baba, Baba.
Baba, Baba.
Baba, Baba.
Baba wa upendo.
Baba, Baba.
Anatenda yale mema.
Baba, Baba.
Shangilia Baba.
Baba, Baba.
Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu.
Yesu mutangi wa.
Yesu, Yesu.
Yesu wa unenya.
Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu.
Yesu mutangia.
Yesu, Yesu.
Baba, Baba.
Baba, Baba.
Shangilia Baba.
Baba, Baba.
Anaweza Baba.
Baba, Baba.
Tuinue Baba.
Baba, Baba.
Barikie Baba.
Baba, Baba.
Mwabudu Baba.
Baba, Baba.
Sujudu Baba.
Baba, Baba.
Baba, Baba.
Baba, Baba.
Baba,
Baba, Baba.
Tuinue Baba.
Baba, Baba.
Mikono yetu
Moyo wangu we, mwinue Bwana. Moyo wangu we, mwinue Bwana.
Nasema moyo wangu we, mheshimu Yahweh. Moyo wangu we, mheshimu Baba.
Moyo wangu we, mheshimu Bwana. Moyo wangu we, mheshimu Bwana.
Nasema mioyo yetu we, imwishie Yahweh. Mioyo yetu we, imwishie Yahweh.
Moyo wangu we, mwishie Yahweh. Moyo wangu we, mwishie Yahweh.
Moyo wangu we, atukuza yeye. Moyo wangu we, mwabudu Bwana we.
Moyo wangu we, mwabudu Bwana. Moyo wangu we, mwabudu Bwana.
Nasema moyo wangu we, asujudu Bwana. Moyo wangu we, pia yeye Baba we.
Moyo wangu we, mwabudu Bwana. Moyo wangu we, sujudu Bwana.
Nasema moyo wangu we, asujudu Bwana. Moyo wangu we, sujudu Bwana we.
Moyo wangu we, sujudu Bwana. Moyo wangu we, sujudu Bwana.
Ametenda mema we, amwinue yeye. Ametenda mema, mwinue Bwana we.
Moyo wangu we, mwabudu Bwana. Moyo wangu we, mwabudu Bwana.
Nasema mioyo yetu we, imwinue Bwana. Mioyo yetu we, imwinue Yahweh.
Moyo wangu we, mwinue Bwana. Moyo wangu we, mwabudu Bwana.
Ametenda mema we, mwinue yeye. Ametenda mema, mheshimu yeye.
Moyo wangu we, mwabudu Bwana. Moyo wangu we, mwabudu Bwana.
Moyo wangu we, mwabudu Bwana. Moyo wangu we, mwabudu Bwana we.
Moyo wangu we, mwabudu Bwana. Moyo wangu we, mwabudu Bwana.
Haya, vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema,
Ndiyo maana sote,
twampa sifa, ndiyo maana sote twampa sifa.
Ndiyo maana sote,
Twampa sifa, ndiyo maana sote twampa sifa.
Ametenda mema
Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema
Huyu Yesu ndiyo
maana mimi
nampa sifa.
Ametenda mema kwako,
Huyu Yesu ndiyo
maana wewe,
nampa sifa.
Ndiyo maana wewe,
Twampa sifa,
ndiyo maana wewe,
nampa sifa.
Ndiyo maana kweli,
Nampa sifa, ndiyo
maana wewe,
nampa sifa.
Ndiyo maana kweli,
Twampa sifa, ndiyo maana kweli twampa sifa.
Ndiyo maana kweli.
Nampa sifa, ndiyo maana kweli nampa sifa.
Haya, nisikie vigelegele, twende tu makofi, twende. Hebu twende makofi. Usicheze amekuona.
Ameniona, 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 ameniona,
Amekuona siku ya leo, siku ya leo, Yesu amekuona, amekuona, umwabudu, amekuona, ashangilia, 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 amekuona, amekuona, mpe sifa, vigelegele, na shangwe, amekuona, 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 kwa moyo wako, Yesu amekuona, amekuona, mpe sifa, mpe ushindi, amwabudu, utukufu kwake, yeye ni mwamba, mwamba imara, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, sema Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Mungu wa vita, Simba wa Yuda, nasema Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, yeye Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, yeye Simba wa Yuda, amekuona, Yesu amekuona,
Ametuona, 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 ametuona,
Pigia Yesu makofi. We say, who has the final say?
Jehovah the final say.
Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around.
Hey!
He makes a way where there seems no way. Jehovah the final say.
Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around.
Hallelujah!
He makes a way where there seems no way. Jehovah the final say.
Sasa nataka tukamwimbie Bwana. My life around.
Jehovah turns my life around.
We say,
He makes a way where there seems no way.
hey!
Jehovah the final say.
Jehovah turn KGC around.
Jehovah turns KGC around.
Wale waliotaka tuanguke, Bwana amegeuza.
He makes a way where there seems no way.
Hey, hey.
Jehovah the final say.
Jehovah turns my family around.
Jehovah turns my family around.
We say,
He makes a way where there seems no way.
hey!
Jehovah the final say.
Haya, inua mikono yako kwa Bwana, toa kitambara chako. If you have your handkerchief wherever you are, pepea, pepea Bwana. Ah, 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 eh. Haya. Ah. Twende. Twende. Inua. Haya. Inua. Hallelujah. Haya. Twende. Haya. Furahia. Twende. Haya. Inua. Hey. Inua. Twende. Rukia Bwana popote ulipo. Twende. Inua. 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 Rukia. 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 Cheza. Haya. Ah. Haya. Twende. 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 Rukia. Sha. Aya. Ah. Aya. Eh. Rukia. Toa kitambara chako. Twende. Twende. Ah.
Hakuna magonjwa mwezi huu. Hakuna kufungiwa nyumba mwezi huu. Kwa sababu sisi ni washindi. Sisi ni washindi. Ah, yeah. Ah. Yeah. Inua mikono mwambie Baba ninakuabudu. Jinsi wewe Baba
Jinsi wewe ulivyo
ulivyo. Tuseme Bwana Mungu.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, nguru, vitu vyote pia viumbwavyo, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo,
Hallelujah. Baba tunakuabudu. Tunaimba Baba.
nyota, nguru, vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako.
Hallelujah. Roho yangu, yangu Baba tunakuimbia, tunakuimbia jinsi wewe ulivyo mkuu Bwana.
Roho Jinsi wewe
Oh,
ulivyo mkuu,
roho yangu Baba.
roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Hallelujah. Hallelujah.
Nitaimba sifa zako milele, Wote wajue jinsi ulivyo.
Tunamwabudu Baba siku zote.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe
Hallelujah. Oh,
ulivyo mkuu.
roho yangu.
Roho yangu
Baba tunakuabudu.
ikuimbie
Sifu Bwana kwa maana wewe ni mwema.
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment that I'm away. Lord, have your way in me.
Lord, I give you my heart, I give you my soul.
Oh, yes.
I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul.
Yes, I live for you alone.
I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake.
Every moment that I'm awake. Lord, have your way.
Lord, have your way.
Yeah.
Lord, I give you my heart, I give you my soul.
I live for you alone.
I live for you alone.
Every breath that I
Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me.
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 Oh, Lord, have your way in me.
Lord, have your way in me.
Oh, oh, yes. Wewe mtakatifu. Somebody worship him. Oh, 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 yes. Wewe mtakatifu.
Oh, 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 Yesu, wewe mtakatifu. Oh, oh, Yesu, wewe mtakatifu.
Twaleta
Twaleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee.
Takatifu.
Takatifu, takatifu, twakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu.
Twaleta
Twaleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Takatifu, takatifu, twakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu.
Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Piga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa.
Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa.
Mwambie tena.
Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa.
Sing it again.
Taabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato Mtakatifu, mtakatifu, twakuita mtakatifu, oh Yesu, wewe mtakatifu. Twaleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, twakuita mtakatifu, oh Yesu, wewe mtakatifu.
Takatifu, takatifu, twakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Ya kusifu ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Nina sababu ya kukuabudu,
Na sababu
nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Mwambie tena.
Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Uliniumba ili nikusifu
Asante Yesu.
kwa mfano wako, uliniumba na sababu ya kukuabudu.
Uliniumba ili nikuabudu, uliniumba ili nikusifu. Kwa mkono wako uliniumba, nina sababu ya kukuabudu.
Mwambie tena.
Uliniumba ili nikuabudu, uliniumba ili nikusifu. Kwa mfano wako uliniumba, nina sababu ya kukuabudu.
Uliniumba kwa mfano wako Baba.
Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama,
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
tazama,
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Tazama,
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
tazama,
Je, kuna neno gumu lolote Usiloliweza.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Hebu muulize tena.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Hakuna neno,
Usiloliweza.
hakuna jambo,
Usiloliweza.
hakuna neno,
Usiloliweza.
hakuna jambo,
Usiloliweza.
hakuna neno,
Usiloliweza.
hakuna jambo.
Usiloliweza.
Wewe mtakatifu, oh, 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 Yesu, wewe mtakatifu, oh.
Mwana kondoo.
He's the Lamb.
He's the Lamb.
He's the Lamb.
He's the Lamb.
The Lamb sits on the throne.
Mwanakondoo aketie enzini.
He's the Lamb.
He's the Lamb.
Yes.
Kondoo.
Anatawala. Hey. Mwana kondoo.
Mwana kondoo.
Mwana kondoo.
Mwana kondoo.
Yes.
Ndio.
The Lamb that sits upon.
Mwanakondoo aketie enzini.
The Lamb that reigns for hema yako siku zote za maisha yangu, na katika kilima chako kitakatifu kuyafanya maskani yako.
Nitakaa katika hema yako Takatifu kuyafanya maskani yangu.
Ombi langu kwako Bwana, saidie niwe mkweli maishani mwangu, kuenenda ukamilifu na kutenda haki yako Bwana.
Ombi langu kwako Bwana, nisaidie niwe mkweli maishani mwangu, kuenenda ukamilifu na kutenda haki yako Bwana. Nitakaa katika hema yako siku zote za maisha yangu, na katika kilima chako kitakatifu kuyafanya maskani yangu. Nitakaa katika hema yako siku zote za maisha yangu, na katika kilima chako kitakatifu kuyafanya maskani yangu, kuyafanya maskani yangu.
Niseme akomboaye mwanadamu na chini ya shetani. Ni nani mwingine akomboaye mwanadamu chini ya shetani? Sina Mungu mwingine wa kutegemea duniani, hapana mwingine. Sina cha kupendeza wala cha faida ila wewe Bwana wangu wa milele. Mwili na moyo wangu zaweza zimia, bali wewe ndiwe Mungu wa uhai wangu. Wewe sehemu yangu milele daima, nitaingia hema yako na sifa zako kuu. Ni nani mwingine ajazaye roho yangu na kunipa raha kamili? Ni nani semeni akomboaye mwanadamu na kumshindia shetani? Amen.
Amen.
Hawa watu wanaimba.
24.
Mathayo 24, kitabu tunaosoma,
Verse 13.
mstari wa 13.
Unajua maisha ya Ukristo ni maisha ya kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakutupromise maisha mazuri. Ukisoma Biblia akawaambia wanafunzi wake, and you will be hated by the whole world.
Watachukiwa na ulimwengu wote.
There will be opposition.
Kutakuwa na upinzani.
Bwana Yesu asifiwe. Let us read there.
Acheni tusome hapo.
He that endure to the end,
Atakayevumilia hadi mwisho ataokoka.
he shall be saved. He that endured to the end.
Atakayevumilia mpaka mwisho,
Not he that pray too much. Not that he come to church every day.
sio yule anayekuja kanisani kila siku.
But the person, unajua tukiangalia huu ujumbe, when we look at the life of Nabii for 20 years, that is endurance, tribulations, oppositions, rejection, but bado umesimama.
Alivumilia. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na life lazima italeta mambo kama hayo.
Ndio.
Maisha ya Kikristo si maisha mteremko. Maisha ya Kikristo ni maisha ambayo utapigwa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Yesu akatuambiaje? Tusome pale kwa Kiswahili.
24 mstari wa 13.
Anasemaje Bwana?
Lakini yule atakayevumilia hadi mwisho
Lakini yule atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka.
ndiye atakayeokoka.
Can you read it again? I want it this way. Unajua we are in the last days.
Tuko katika siku za mwisho.
Na tunaingia katika nyakati ngumu sana. Very hard times.
Ndio.
It will take you to develop a spirit of endurance to overcome.
Wakati ulio mgumu sana. Itakubidi ukawe na roho ya uvumilivu.
Uvumilivu ya kuvumilia mambo, sio jambo kidogo, sio shida kidogo unalalamika, sio opposition kidogo unalalamika, ukihit mahali unalalamika. Maandiko yanasema kwamba ni wale watakaovumilia. Kwa nini watu wengi wanaanza vizuri lakini wanamaliza vibaya? The Bible said that the race is not to the swift, lakini kwa wale watakaovumilia mpaka mwisho.
Kukosa uvumilivu.
We are on a race.
Ndio. Tuko mbioni.
We are on a race.
Tuko mbioni.
And our race is not a sprint, si mbio zile fupi fupi. It's a marathon.
Ni mbio ndefu.
It's a journey that we are in.
Ni safari tulio nayo.
Na hii safari imejaa vikwazo sana.
Ndio.
Na most of us we are giving up kwa sababu hatujafundishwa ama kwa sababu hatujajua kwamba katika Ukristo lazima ujifunze kuvumilia.
Wengine wetu tunakata tamaa na kuacha ni kwa sababu hatujajifundisha kuvumilia.
In anything, in anything. Ukisikia mtu amekuwa kwa ndoa kwa miaka 30, sio kwamba ndoa imekuwa nywee, ni kuvumilia.
Amevumilia.
Hata biashara, mtu akikueleza biashara yake amekuwa nayo for 10, 20 years, ni kwa sababu amevumilia kwa hiyo biashara, lakini singekuwa hivyo angekaa ameifunga kitambo.
Ndio.
Hasara ameingia, kuibiwa ameibiwa, vitu vingi zimehappen katika ile biashara, lakini akasemaje?
Kabisa.
I will endure to the end for this.
Nitavumilia hadi mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So lazima tuwe watu wa kuvumilia.
Amen.
Sio shida kidogo nakata tamaa, sioni Mungu. Sio shida kidogo nasema vindakalaza vino.
Tena Mathayo 24:13. Lakini yule atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka.
Yule atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka.
Amen.
Si umeokoka? Umempokea nani kama Bwana wako, si ndio?
Yesu.
So unajua unapookoka umetangaza vita. When you give your life to Jesus or to God,
Unapopeana maisha yako kwa Yesu,
umetangaza vita na ulimwengu wa giza. No, you have to prepare yourself psychologically, mentally, kujua kwamba mimi sasa sio maisha kama nilikuwa nikiishi pale kabla sijaokoka.
lazima ukajiandae katika mawazo, nia yako awali. Ndio
Maisha nilikuwa nikiokoka ilikuwa ni maisha mazuri, friji imejaa. Haleluya ni nyingi kwa sababu friji iko full. Wakati Mungu akigusa friji mambo yanabadilika. Friji ikiguswa kidogo tu, nyimbo zimebadilika katika njia si sawa.
kabisa.
Nabii amevumilia. Chapter 12.
Waebrania 12.
Pastor Ngore atufungulie James, Yakobo. Pastor Ngore atatufungulia kitabu ni Yakobo ama ni Ayubu? Yakobo 1. Mchungaji John pale atatufungulia Ufunuo 2. Nani mwingine atatusomea? Pastor Alice utatusomea 2 Timothy verse 4, 7 and 8. And then we will be finishing. And then we will finish with Romans chapter 8.
Alafu tutamaliza na Warumi 8. Waebrania
Waebrania 12:1 na 3.
inasema hivi: kwa sababu hii Kwa kuwa tumezungukwa na wingu
Inasema, Kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi.
kubwa namna hii la mashahidi, basi na tuweke kando kila kitu kinachotuzuia na ile dhambi inayotuzinga kwa urahisi, nasi tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa kwa ajili yetu.
Amen. Tupige mbio kwa saburi. Vita vyetu lazima viwe na saburi. Wote saburi. Patient.
Uvumilivu.
Kuvumilia. Wewe ukitukana unaregesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uonyeshe uko na self control. Lazima ukuwe mature believer. Sio kitu kidogo, sio kitu kidogo una react in such a way ya kwamba hakuna tofauti kati yetu sisi na wale watu wako kule nje.
Uwe mwamini aliyekomaa.
The way we talk, the way we abuse other people, the way we insult others, it is no difference.
Jinsi tunavyoongea na kuwatukana watu wengine,
Hakuna tofauti yote na watu wa kule nje.
hakuna utofauti kati yetu na wao
Na lazima tukuwe na utofauti. If we are follower of Jesus Christ, we have
kabisa. Kama sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo,
to embrace katika discipleship yake.
lazima tukakumbatie wanafunzi wake.
Tuwe tayari ya kwamba Mungu anataka kutufanya tuwe vyombo vya thamani. Na Mungu hawezi kutumia mtu ambaye hajamjaribu. That's why we are here. Mungu anapotaka kutuondolea, anapotaka Mungu anakuambia wachana na huyo rafiki. Mungu anakuambia wachana na hiyo tabia. Stop.
Acha,
Wachana na hiyo tabia, lakini kwa sababu umeembrace tabia more than God,
umekumbatia tabia kuliko Mungu.
hautaki kuachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simu ikataka kunifanya niumwe na nyoka, TikTok hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Uko busy.
4. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali.
Nataka tusome kwa hiyo ni nzuri sana. Inasemaje? Ndugu zangu,
Yeah. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali,
hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Kumaanisha imani zetu lazima zijaribiwe.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine namwambia Mungu, kesho ni Monday, naingia katika mfungo wa siku 3. Hiyo imani lazima ijaribiwe. Shetani lazima ajaribu hilo neno.
Asante.
Akuhubiria, angalia Abraham baba wetu wa kiroho anajaribiwa mtoe mwanawe wa pekee. Very hard.
Ni ngumu hiyo
Mungu atakujaribu na vile vitu unavyovipenda.
kabisa.
The idol of the heart. Mungu atakujaribu, atakwambia nitolee kile unachoki. Unajua wakati mwingine tunafikiri tunapomtolea Mungu sadaka fungu la 10 ndio Mungu anafuraha. No, kuna vitu bado Mungu uko navyo lazima vijaribu. Bwana Yesu asifiwe. So tunapokutana na majaribu sio kwamba yamekuja yatuue. Jaribu halijakuja katika maisha yako kukuangamiza, jaribu limekuja kusongeza karibu na Mungu.
Amen.
And the way you respond to temptation, I mean to trial, unajua the purpose where Mungu anatupitisha katika wilderness ni kwa sababu kuna vitu Mungu anataka tujifunze ndani.
Amen.
Wilderness is not your destination.
Jangwa sio hatima yako,
Wilderness is a place for you to pass
ni mahali kwa kupitia kwako ili ufike hatima yako.
to your destiny. So it's up to you whether utavuka lile jangwa ama utakufia jangwani. Na most of us tunakufia majangwani mwetu.
Wengi hufa jangwani.
Bwana Yesu asifiwe. Most of us we are dying in our wilderness.
Watu wengi
Mtaanguka katika shimo.
kimfuata kipofu mtaingia kwa shimo nyote pamoja
So huta blame mtu ukisema alinida. No, haukudanganywa. Mimi nilikaa chini nikasema sitaki kulaumu mtu yoyote katika zile shida. I took full responsibility of my decision. Sikulaumu mtu na kumwambia oh, ni kwa sababu ya mtu fulani ndio nilipitia hii shida. No, I sat down nikasema, Baraka, you have to take full responsibility. Don't blame anyone. So unapopitia shida usilaumu mchungaji.
kabisa.
Usilaumu mchungaji, oh, ni mchungaji hawatu. No. Simama kama wewe kama individual. Na utafute Mungu kivyako vyako, kama zile t-shirt kwa tuko nazo hapa. Kaa kivyako vyako. Wanadamu watakufanya nini? Watakubwaga. They will lead you astray.
Watakupoteza.
Bwana Yesu asifiwe. No, so lazima tupitie majaribu guys. Na majaribu si mabaya. Tunasoma maandiko, Mungu anasema kwamba anatumalizia hapo mchungaji.
Mstari wa 4 anasema, zaburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Eh? Hallelujah. That is very good.
Yeah.
Unajua dhahabu before ikuwe dhahabu lazima ipitie moto.
Ndio.
Na Mungu amesemaje? Nitakujaribu katika tanuri la mateso. Hii ni injili watu hawapendi kusikia. Tunasema pokea magari, pokea manyumba. Wakati ni kutembea kwa I possess, I possess. You have been possessing since miaka mingi. Thorn in my flesh. Alikuwa anapitia, lakini Mungu anamwambiaje?
Na mwiba kwenye nyama yangu.
Mungu anamwambiaje? Neema yangu imekutosha.
My grace is sufficient.
We have to be perfect. We have to be perfect before God. Oh, wanasema hakuna mtu perfect duniani, hatuwezi kuwa perfect. But the Bible says be ye perfect as your Father in heaven.
Exactly. Biblia inasema tuwe kamilifu
Yes, as your Father in heaven is perfect.
kama vile Baba yetu wa mbinguni ni mkamilifu.
So, usidefine sin na weakness.
Usi?
Usibadilishe dhambi ukasema ni udhaifu wangu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wakati mwingine tunaweza kuzoea matatizo mpaka tukaembrace ni sehemu ya maisha yetu. Ambiwa na babake katika kitabu cha Genesis 27, wakati amekuja barikiwa, Esau alilia sana, akamwambia kwa nini inakuwaje? Lakini Mungu akamwambiaje? Isaka anamwambiaje mwanawe? Ile siku utachoka, the day you will become restless, then you'll break the yoke of his brother in your shoulder. Kumaanisha ile siku ambayo atachoka kubeba mizigo ya kutomsamehe ndugu yake, hiyo ndo siku ambayo uhuru wake utakuja katika maisha.
Amen.
Until uchoke na hiyo shida, itabaki katika maisha.
Mpaka. Amen.
Tumeembrace shida, tumeembrace kwamba hii ni part of my life. No, you have to be dissatisfied. Uchoke kwamba no, enough is enough.
Uchoke. Imetosha, imetosha.
Nimechoka na hii shida. Hapo ndo mwanzo wa freedom yako katika maisha. Si kuombewa hatari kitu kinaondoka. I have to say no God, I'm tired. Nisaidie God.
Ilimbidi aseme hasha, nimechoka.
Nimechoka. Hii kitu lazima iniondokee.
Ndio.
Yatakayokupata.
Mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Ili mjaribiwe. Nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Dhiki ni sehemu ya maisha yako. Kama usiseme oh, I renounce your spirit ya dhiki. No, that is prophecy ya Mungu. Unajua kuna vitu hatuwezi kuvikataa katika maisha yetu.
Ni unabii wa Mungu huo.
Ikiwa Mungu amesema atakujaribu, lazima akupitishe katika matatizo.
Hautahepa hapo.
Lazima akupitishe hapo, huwezi kuhepa, ni mtihani. Uwe mwaminifu hata kufa. Naomba tusome, tuanzie mwanzo mchungaji. Hiyo
Mambo yatakayokupata.
usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani
Huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu wapi?
Gereza.
Gerezani. Au si maneno yangu guys. Hilo neno la Mungu.
ili mjaribiwe,
Ili tufanye nini?
Jaribiwe.
nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Uwe mwaminifu hata kufa,
Uwe mwaminifu hata kufa,
nami nitakupa taji ya uzima.
nami nitakupa taji la uzima. Sisi tunafikiri baraka zetu ni hizi vitu za duniani. And that's where we fail.
Hapo ndio
7 and 8 wa pili, second.
Hakuna apiganaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari.
Amen.
Hata mtu akishindana katika mchezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
kabisa.
6 inasema yapaswa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. 7 yasema yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. 8 nasema mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu.
That is the word of God.
Hilo neno la Mungu.
Lazima Mungu atujaribu. Trial reveal the strength of our faith.
Majaribu yanaonyesha Uweza wa imani yetu.
How strong is your faith?
Jinsi imani yako ilivyo na nguvu.
Are you be able to endure in difficult times?
Je, unaweza kustahimili wakati wa shida?
Kuanzisha kitu ni rahisi sana. Consistency ndio inakuwa. Unaweza kumwambia Mungu, kuanzia leo mimi nitakuwa mtu wa kuomba sana. Naamka saa 10 niombe. Nitakuwa muombaji. Naamka siku ya kwanza, naomba vizuri, siku ya pili, siku ya tatu, namaliza wiki nasema niko na moto. I have fire.
Niko na moto.
Shetani naye yuko pale amekaa anakuangalia tu. Nasema ngoja tukaone kale katafika wapi, kana maanisha ama ni mchezo. Maliza wiki ya pili nasema haleluya. Ndimi zimeanza kushuka. Umemaliza wiki mbili uko na nini? Hey. Naambia Mungu naamini kama unaweza. Naweza kuwekea wagonjwa mikono wakapona. Umemaliza wiki ya tatu, shetani anaanza kuleta changamoto sasa. Matatizo yanaanza kuja. Opposition, kwa sababu the day you make a decision to rise in the spirit,
Siku ile unafanya maamuzi kuinuka katika roho.
hapo shetani anakuinulia kiwango. Shetani ajali wewe, as long utabaki tu mtu wa kawaida. Njoo kanisani, rudi nyumbani, angalia TV yako. Hana shida na wewe. But ile siku utaamua kuinua viwango, naye atainua viwango. Ataka prove, je, wewe unamaanisha? Hapo sasa ndo changamoto zitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi una praise Mungu kwa sababu ni permanent katika maisha.
Hakuna shida ya kudumu maishani mwako.
Whatever you are going through right now is a permanent.
Unachopitia
I mean, it's temporary.
ni kwa muda mfupi tu.
Ni kwa muda tu. Lakini unaweza kukaa kwa hiyo shida.